Hello guys, mko aje? Mi niko poa, siko poa vile lakini niko poa. Manake Mungu amenipa uhai na uzima. Kuna huyu msichana mnaona hapa. Huyu msichana amechapwa. Amechapwa na bosi wake. Sijui kama kuna mtu amekutana na hiyo video, lakini wakati nilipata nimeisambaza kwa magrupu fulani hivi nyingi kwa mwenye anaweza kuwa anamjua. Huyu msichana amechapa. Amepewa kichapo cha umbwa kuingia msikitini, si mchezo. Amechapwa na bosi wake. Kisha na maana bosi wake alikuwa anamwambia amechukua pesa. Sasa ukiwa kwa nyumba unafanya kazi ndani, utachukua pesa upeleke wapi? We uko kwa hiyo nyumba ya Mwarabu wako hiyo, utachukua pesa upeleke wapi? Unaweka wapi? Ufanyie nini? Manake kila kitu sasa si wenye tuko kwa contract. Hakuna, mimi sina ruhusa ya kuenda kutafuta chochote nje. Kama nataka chochote mpaka nitumane, kila kitu mpaka nitumane. Hii video inauma. Ni vile haiwezi kuwekwa hapa. Si unaona hapo kwenye nimeweka hiyo emoji hapo. Hiyo nguo yote imeraruka, matiti yote iko nje. Matiti iko nje kabisa. Amemrarulia nguo, akamdungadunga na shindano kwa mguu. Kwa mguu unaona vile inatoa damu. Amemdungadunga na shindano, amechukua shindano anamdungadunga, aseme pesa ziko wapi, na pesa hajachukua. Hii video nimetumiwa na rafiki yangu. Inauma sana, inauma sana. Ukiwa kwa hizi nyumba za Waarabu, tukue makini. Na hata tukikuwa makini, kama wewe unaona Mwarabu wako ni wale wa roho chafu ya kusumbua, mimi husema Kemboi si mbaya kuliko uchapwe hivi hivi, eri utoke, eri utoroke. Ukitoka tu na hiyo t-shirt yako, hiyo t-shirt yako ukiwa hata kama contract, manake wengine ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu anachukua contract zako, anachukua mpaka passport yako, unabaki hivyo, lakini t-shirt yenye ulikujia nayo hawezi chukua. Kama uko na uwezo wa kutoka nje, usitoke kama mnakorofishana. Kama ni wa makelele, wacha apige kelele, ulale leo, ulale kesho, toka hata hapo nje na t-shirt yako ukiwa umevaa. Na kama uko na ambaya ufai juu. Lakini t-shirt, ukimwona dereva, ukimwambia angalia hapa t-shirt, atacall hiyo namba kwa ofisi na utaenda kwa ofisi. Kama sio hivyo, toka nje, wenzako nje watakusaidia. Kuna Wakenya wengi tu Mkemboi wako nje kuliko kupitia hali kama hii. Hii video inauma. Kama hujaipata we niambie nikutumie. Kama hujaipata inauma, inauma zaidi, imeniuma. Unaona vile na sweat? Imeniuma, nimeiangalia mara tano mara sita. Nikajiuliza kwa nini Mungu uache huyu hata ana 25. Huyu msichana ana 25 years, ni mdogo. Ikizindikana kabisa, mi najua maajendi wengi hawasaidii watu. Si rahisi agent kukusaidia, lakini nje kunao Waarabu wenye wako na roho nzuri, unaweza toka nje wakakusaidia na ukafika hata kwa ofisi, ama ukatoroka ukutane hata na marafiki huko wakuokote, kuliko kupata haya shindano. Amedungwa dungwa shindano mguu inatoa damu, amedungwa dungwa, msichana ana uchungu, sijui amemvunja mguu ama mguu, manake analia akiinua huo mguu hivyo, akiinua mguu juu. Hii video inauma. Nishaona video zote, nishaona zote, lakini kama hii imeniuma. Imeniuma mimi kama mfanyikazi wa ndani. Imeniuma mimi kama mzazi. I think nafikiri huku Arabuni, huku Saudi Arabia sana sana, ingejengwa karibu na Jehanamu. Ukitoka hapa, hao wenyewe wanaingia Jehanamu direct. Ukitoka wanaingia, wale wa kuingia Jehanamu wanaenda direct. Manake hii ni zaidi ya unyama. Hii ni zaidi ya unyama. Nywele imevurutwa, amevurutwa nywele, amevurutwa masikio. Mungu amsaidie. Mungu amsaidie. Kwa hivyo hata kama mjui na hujakutana na hiyo video, Mtamkie tu kitu Mungu amsaidie. Lakini wacheni niwaambie wenzangu, mi hutoa ushauri wa mimi niko na experience ya nyumba ya Mwarabu kabisa, kwa sababu kwa hii nyumba yangu nimekaa kukaa mahali kuna wakaza na wasaba na kila mtu ametoka kwa nyumba yao tofauti, unakuanga uko na experience. Tena mimi nishai kuwaambia hii nyumba nishaipata shida. Mi nilikuwa nashikwa mpaka matako, nilikuwa nawekewa mpaka pesa kwa matiti. Hakuna kitu sijapitia kwa hii nyumba, hakuna kitu sijapitia. Nitawapatia story yangu, nyi wote mtamaka. Lakini bado niko hapa hapa kwa sababu ya nilikuwa naomba Mungu, nilikuwa naomba Mungu na nikakataa kila kitu, nilikuwa nakataa. Nakataa na nawaambia nitaambia ofisi. Lakini si wote wako na hiyo roho, wengine wako na roho ya kinyama. Kwa hivyo guys, tuzidi kuombeana, tuzidi tuombee huyu msichana, Mungu amsaidie na Mungu amlinde mahali yuko apate msaada. Bye.